Tumeona kwamba akihusishwa watu wengi wanasema kwamba mrithi sahihi wa mikoba ya Benchika na Juma Mgunda, kwa sababu Juma Mgunda sasa hivi ni caretaker, ni kocha wa ASEC Mimosas. Sasa ukitazama falsafa za kocha wa ASEC Mimosas ni kuanzia kwenye grassroots. Unadhani anaweza kawa ni mtu sahihi?
Kwa nature ya mpira anaofundisha, nafikiri sio mtu sahihi wa kuja Simba kwa sasa hivi, na sio mtu sahihi wa kuja kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa hivi, kwa sababu Tanzania ile wazungu wanasema waiting time, yani muda wa kuvumilia ni mchache sana mpira wa Tanzania, kwa sababu demand ni kubwa. Yani sasa hivi mpira wa Tanzania sana uendesha Yanga kwa kiasi kikubwa, mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba na wanachama wanatamani Simba arudi kwenye ubora wake ule uongozi au uendeshe na yeye.
Ubora wake.
Ndio maana unaona wamekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, mabadiliko mara CEO, mara makochi, mara wachezaji. Wanalazimisha hivi vitu vyote vitokee kwa wakati mmoja ili wao wafanyeje, warudi katika utawala. Kumleta kocha Xavi ambaye ni kocha mkuu wa ASEC inaweza ikawa changamoto kwake, kwa sababu mara nyingi yeye ukiangalia yuko ASEC sasa hivi msimu wake wa tatu if not wa nne, lakini ni muumini mzuri wa wachezaji ambao wanakuwa grooming from grassroots, yani wachezaji wengi ambao wana football basics wakiwa wadogo. Kwa hiyo ukija upande wa Simba na nature ya mpira wetu wa Tanzania, wangapi ambao wanapita kwenye academy? Kimsingi hatuna academy Tanzania.
Yaani hakuna zaidi ya
Tanzania hatuna academy, tuna vituo vya mpira. Ngoja niliweke vizuri. Tanzania hatuna academy.
ila tuna vituo vya mpira.
Tuna vituo vya kulelea watoto wanaocheza mpira. It's not academy. Sio academy Tanzania. Mtu asije akakwambia kuna academy fulani sehemu fulani kuna academy.
Tunasema kuna academy Azam pale kuna academy.
Hatuna. Hatuna academy kaka. Academy watoto wote wanatakiwa wakae kwenye kambi. Azam pale watoto, kuna watoto wanakaa kambini? Hakuna. Watoto wanatoka kwao wanaenda kucheza mpira, wanamaliza, wanabeba viatu kwenye mabegi, wanarudi nyumbani kwa wazazi wao. Sio academy. Academy inabidi ufundishwe vitu kwa kufuata zile protocol za mpira.
Sawa.
Tuanze fun phase. Tutoke fun phase, twende kwenye tactical phase. Tutoke tactical phase, twende kwenye physical phase, ambako pale unakuwa unamtengeneza mchezaji kwenye development ya football. Atoke pale anaenda kwenye mpira wa ushindani. Sisi watoto wengi wanatoka mtaani, ni ndugu yako yuko Azam, rafiki yako yuko Azam, una connection ya kumpeleka mtoto pale. Samahani kwa Azam, sio kwamba nawasema vibaya, nazungumzia kwa manufaa ya mpira wa Tanzania. Lakini watoto wengi ambao wanaenda kucheza mpira katika hivi vituo ambavyo nyie mnaviname as academy, walishacheza mpira mtaani, mtu anatafuta njia nyingine ya kutokea kimaisha, kwa hiyo wanaenda kule, walishavuka zile stages. Ukishavuka zile stages, unaenda kukutana na stage moja ya mwisho ambao ni katika development ya football, ambao wakukuze uende katika mpira wa ushindani. Kimsingi utakuwa unavikosa vitu vya msingi vya mpira ambavyo ulitakiwa uvipate ukiwa kijana, ukiwa mtoto mdogo huku, kuanzia miaka ya chini, miaka 8, miaka 9, 10. Kaka, mpira haujiumbi, yani haushuki. Kwa hiyo kocha wa ASEC kuhusishwa na Simba, Simba hawana coach, tutegemee tetesi zitakuwa ni nyingi, majina yatakuwa ni mengi, yatatoka, listi itatoka. Huyu mmoja hapa ambao tayari kahusishwa, to me nafikiria sio kocha sahihi wa Simba, kwa sababu yeye ni muumini wa wachezaji ambao wana football basics kutokea chini, na amekuwa akifanya vile na akiwasaidia ASEC. ASEC kudominate sasa hivi mpira wa Ivory Coast sio kwa bahati mbaya, wanauandaa mpira, yani kama ni kilimo wale wanaulima mpira. ASEC kufanya vizuri sasa hivi, kurudi kuwa washindani katika mashindano ya Afrika, CAF Champions League na Confederation, sio kwa bahati mbaya na sio miujiza, ni kwa sababu wanauandaa mpira. Ndio maana sio ajabu kila msimu ASEC wanamtoa mchezaji mkubwa kutoka katika klabu yao kwenda kumuuza Ulaya, katika mataifa ya Ulaya. Lakini tujiulize kwenye mpira wetu wa Tanzania ni nani ambaye hata anatoka kwenda kucheza Afrika Magharibi ambaye ni wa hapa hapa kakulia kwenye hivi vituo tunavyovisema? Hatuna. Kimsingi wanapita watu, wamepita wakina Fiston Mayele, amekuja kapita Clatous Chota Chama kaamua kurejea, kapita Luis Miquissone kaamua kurejea. Unaweza ukapata a clear picture ya mpira wetu sisi ulivyo na a clear picture ya mpira wa Ivory Coast, basically ASEC ambako huyo kocha anayehusishwa kuja Simba yupo, lakini yule muumini wake mpira anaoucheza Total Football, ambao Total Football kimsingi msingi wake ni mpira ambao wanafundishwa vijana wanaojifunza kwenye makuzi ya mpira. Ni ngumu kuleta kuapply katika ligi yetu ya Tanzania ukaja ukakupatia matokeo, kwa sababu kuna vitu vingi utakuwa unapishana navyo kama ambavyo alikuwa anapishana navyo Benchika. Benchika akiwa Simba, Mada kubwa si Benchika. Benchika akiwa Simba amejaribu kubadilisha ule mfumo wa Simba mara 4, vitu vimeshindwa kutokea. Unaona? Ile timu ya Simba ile wachezaji karibia wote amewapa nafasi ya kucheza, lakini vitu bado vimeshindwa kutokea kwa sababu ukihesabu magolikipa wote wamecheza chini ya Benchika ambao wako Simba. Upande wa mabeki wote wamecheza ambao wako Simba. Upande wa bench kipindi cha Benchika. Viungo wote wamecheza upande wa Simba kipindi cha Benchika, lakini mawings wote wamecheza chini ya Benchika, washambuliaji wote wamecheza chini ya Benchika. Nafikiri ni Edwin Barua nahisi ndo hajacheza chini ya Benchika, lakini wachezaji wote wamecheza chini ya Benchika na vitu vimeshindwa kutokea.
Hajacheza
Tumeona back 3 imegoma, back 4 imegoma, two sitting holding midfielder imegoma, amechezesha defensive midfielder watatu imegoma, tunasema kwamba namba 10 wawili Chama na Saido ndani bado vitu vimegoma, washambuliaji wawili Pao Marijobe na Fred Kubdani vitu vimegoma, force number 9 Kibu Denis tumemuona pale na Saido pale, baadhi ya mechi vitu vimegoma. Kwa hiyo inaonekana kuna changamoto ya vitu vingi. Simba wanatakiwa wafanye reshuffle ya vitu vingi, sio reshuffle ya wale wachezaji pekee, hata reshuffle ya zile kwenye technique. Kama wanafanya reshuffle na sasa hivi wanafanya scouting ya kumpata kocha mpya, wanatakiwa pia watu ambao wanaenda kumscout kocha mpya wajitathmini, wakajiangalie kwenye kioo, kwa nini tunaleta makocha hawamalizi mwaka?
Kwani